Hamjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako? Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye chaneli hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabuni kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila kutuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii. Leo hii ni tarehe 4 mwezi ni wa 6 mwaka ni wa 2025. Habari zetu kama kawaida tunazianzia huku kwetu Kongo. Tutaanzia habari zetu tunazianzia Nord Kivu na Sud Kivu ambapo usalama mdogo unaendelea kuripotiwa katika maeneo tofauti kulingana na vita inayoendelea kati ya jeshi la taifa FARDC Wazalendo, jeshi la Burundi ambao wanakabiliana na makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la M23 Twirwaneho AFC kwa ujumla. Baada ya Martin Fayulu ama Martin Fayulu kutangaza maneno kuhusu Kabila, Kabila ameweza kumjibu, na maneno hayo aliyoyatangaza ni maneno ambayo Fayulu alimuita msaliti huyu bwana Kabila na kuwa anataka kuteketeza na kuua Wakongo akisaidiana na nchi ambayo aliyosema ni nchi ya Rwanda ambayo imevamia Kongo. Kwa hivyo Wakongomani wengi wasema Kabila ni kibarua cha Wanyarwanda ambaye anawatumikia kulingana na Wakongomani, ijapokuwa Rwanda yenyewe haikubali kuunga mkono kundi hili la M23. Hata viongozi wa kundi hili mkiwemo Corneille Nangaa, Bisimwa Bertrand na wengine wanakanusha madai hayo wakisema ya kwamba wao ni Wakongomani wanaoitetea haki na usalama wa nchi na kupindua serikali ya Bwana Felix Tshisekedi, wakiishutumu kuwa ni serikali ya rushwa na ukabila. Hawa ni upande huu wa M23, lakini upande wa serikali wazi unasema kuwa hawa wote ni vibaraka ambapo wanaungwa mkono na Rwanda na Uganda. Hata mashirika ya kimataifa pia huwa inashitumu Rwanda na Uganda kuwaunga mkono hao wote. Ripoti zote Rwanda inazikana na Uganda. Serikali yatoa onyo baada ya yale ambayo Fayulu alimtaja kwake Kabila. Serikali yatoa onyo kwa vyombo vya habari na waandishi wa habari wote kuwa ambapo wamesema ya kwamba waandishi wa habari wote, vyombo vya habari vyote ambao vinafanya kazi zao kwenye serikali inamiliki hawana ruhusa yoyote na hawasiwahi kuandika habari zozote kuhusu Kabila Kabange Joseph, na wakisema ya kwamba yule ambaye ataandika habari zozote kuhusu Kabila Kabange Joseph atafuatiliwa na wale ambao wako in charge na hayo, na wamesema ya kwamba hiyo ianze kuwekwa kwenye matendo hapo hapo baada ya tangazo hilo la kusema ya kwamba wasiandike lolote kuhusu huyu Kabila Kabange ambaye yuko Goma kwa sasa. Tukiwa bado kwa Kabila, mnamo juu jana Moise Nyarugabo ameweza kuwa kwenye Radio Okapi ambapo aliulizwa maswali mengi kuhusu ujio wa bwana Laurent Kabila, tafadhali sio Laurent, ya bwana Joseph Kabila Kabange, kijana ya Laurent Kabila Desire. Alipoulizwa kwa nini Kabila amekuja kupitia mji wa Goma na hakupitia sehemu nyingine, amejibu ya kwamba Kabila ni Mkongomani, anayo huru wa kupitia mahali popote na kuingilia kokote anataka kwenye nchi yake.
Jambo la pili, Maitre Moise Nyarugabo amesema ya kwamba shida nyingi ziko Goma na Tshisekedi ameshindwa kuzitatua, na amesema Tshisekedi mwenyewe atakuja kukaa Goma, lakini bado anakaa Kinshasa. Kabila yeye ameona ni vyema aje akae kwenye shida ziko, watafute suluhu pamoja. Ikumbukwe ya kwamba Nyarugabo ni mwanasiasa ambaye alifanya kama senater, lakini wakati wa mzee Laurent Desire Kabila, baba yake na Kabila Joseph, huyu Nyarugabo alikuwa secretaire de la cabine. Huyu pia alikuwa akipotea kwa muda mrefu bila kujulikana alipo, lakini ilipotangazwa kuwa bwana rais mstaafu Joseph Kabila Kabange yuko Goma, pia imetangazwa kuwa ameweza kukuja akiwa pamoja na huyu Nyarugabo Moise. M23 AFC imesema kuwa sasa M23 nao wameweza kutangaza kuhusu tangazo la shirika la Amnesty International ambayo ilikuwa imewashtumu tena kuendelea kuua raia hapo mjini Goma, ambapo ilikuwa imetangaza kwa siku hizi mbili zilizoisha imeua watu zaidi ya 20. AFC wamesema ya kwamba mashirika haya yanaendelea kuwashitaka kuua watu. AFC inasema kuwa haya ni mashirika ambapo ni vibaraka vya serikali ama serikali ndiyo inawatumia ili waweze kuendelesha propaganda ya kuwashitumu kuua watu. Kabila pia yeye ameweza kumujibu huyu bwana huyu Fayulu akisema ya kwamba ana uhuru wa kuja mahali popote nchini mwake bila kuzuiliwa na yeyote kama mkongomani mwingine, na amemuita akuje wakae waongee pamoja. Nord Kivu, Masisi imeshindikana kabisa. Imetangazwa kuwa huyu mji wa Masisi umeweza kukamatwa teritwari hii, lakini mashambulizi ni siku kwa siku. Je, ni kipi kinachosababisha mashambulizi ya Masisi? Mashambulizi ya Masisi ambayo yanaendelea kila siku, tunaripotiwa ya kwamba kuna vita, kuna kupigana eneo hili, eneo lile, eneo fulani, na ni mapambano makali, siyo mapambano ambayo ni hii. Ikumbukwe ya kwamba shida ambayo iko hapa Masisi na bado itasumbua sana kundi hili la M23 ni kuwa jeshi lililokuwa Goma, wale ambao walijaribu kukimbia, wengi wao walikuwa wanaelekea njia ya Bukavu. Walipofika Bukavu wakajua ya kwamba M23 ina malengo ya kukuja Bukavu, so walirudi kwa hii misitu na kujenga hapo. Hao sasa ndio wanaendelea kushambulia Masisi siku kwa siku ili waweze kupiga kundi hili la M23. Kwa hivyo ndiyo maana kila siku inaripotiwa ya kwamba mapambano yanaendelea kuripotiwa hapa mjini Masisi. Na ikumbukwe ya kwamba na hawa wanajeshi wanaendelea kuishambulia kundi la M23 hapa Masisi, lakini pia Kinshasa hailali. Kinshasa inajipanga. Dalili zinaonyesha ya kwamba kuna vita kali katika nchi yetu hii ya Kijamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Upande wa serikali FARDC na Burundi wanaendelea kujipanga vikubwa mno. Jeshi pia la M23 nalo laendelea kujipanga. Na hapa ndipo nimetamatishia yale ambayo nimekuandalia. Sina la ziada. Tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana ili tukujuze mengi yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo, na kutakia kila laheri mahali popote ulipo. Asante sana.